Audio Jungle. Audio Jungle.
Bado sijasikia. AAFP.
Mabadiliko ni lazima.
Nataka tuseme mpaka huko alipojificha yule mzee asikie. AAFP.
Mabadiliko ni lazima.
Asanteni sana. Peoples. Peoples. Asante sana wana Kiponza. Kwa majina naita Erasto Serengeti Gambarai, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Mbagala. Nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa sana. Naomba wana Kiponza mnisikilize. Mimi natokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini mgombea anayegombea serikali ya mtaa wa Kiponza anatoka chama cha AFP.
Mabadiliko ni lazima.
Kwa hiyo nataka niwaambie maendeleo hayana chama. Laiti kama maendeleo yangechagua chama, nisingeweza kusimama hapa, ningewaunga mkono hata yule mzee ambaye ni mwizi wa ng'ombe.
Mabadiliko ni lazima.
Kiponza tunataka kutokomeza wizi. Kiponza tunataka tutokomeze wizi. Hilo lazima tukubaliane. Huyu mzee mpaka jina lake alijui, hata wakati wa kujaza fomu yake hakuweza kujaza jina lake. Jina lake tu limemshinda. Lakini huyu mzee ni mbinafsi sana. Sasa leo wana wa Kiponza tukienda kumchagua Batangozi tutakuwa tumekosea sana. Watu wa Kiponza tunapaswa kufanya mabadiliko. Kiponza tunajuana sisi wenyewe, na kazi yetu tulikuwa tulishamaliza kwenye kura za maoni. Mimi natokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini nawajua watu wa Kiponza walikuwa wamepanga kufanya nini na walikuwa na kiongozi wao. Sisi Kiponza hatuwezi kuchaguliwa kiongozi. Tunatakiwa tuchague kiongozi sisi wenyewe.
Ndio.
Sasa kwa sababu wameamua kutuchagulia kiongozi, wakatuletea kiongozi wanayemtaka, sisi tutakwenda kuwaonyesha kwenye sanduku la kura.
Ndio.
Watake wasitake, Amina.
Watataka.
Naam. Watake wasitake,
Watataka.
ushindi kwa Amina ni lazima na wala sio hiari. Ndugu wana wa Kiponza, kama nilivyowaambia awali kwamba sisi tunajuana, na kwa vile tunajuana sina sababu ya kusema madhaifu mengi sana ya mtu. Na mtaa wa Kiponza tumeamua sisi tutakwenda kumchagua kiongozi yupi atakayekwenda kutawala kwa maendeleo ya Kiponza. Yule waliomchagua wakamleta wao, atawaongoza majumbani kwao huko.
Ndio.
Sisi tutakwenda kumchagua kiongozi wa mtaa tunayemtaka. Lazima tuwafundishe mwaka huu. Ndugu wana wa Kiponza, wakati wamekwenda kwenye kura za maoni CCM, tunajua tulimchagua nani, lakini wao wakasema yule bwana ni mwizi. Na kwa historia ninayoijua katika mtaa wa Kiponza, kabla ya miaka 15 iliyopita Aura alikuwa hajaingia madarakani. Aliyekuwa madarakani aliitwa marehemu Juma Bura, lakini wajumbe wake alikuwepo pamoja na Batangozi. Kwa hiyo Batangozi ofisi ile anaijua very well, anaijua, yani sijui nisemeje kwa namna anavyoijua ile ofisi. Leo anavyodai kwamba mwenzake ni mwizi, alafu yeye ni msafi. Yeye ndiye alikuwa mjumbe kwenye kamati za maendeleo na ndiye alikuwa kamati katika wajumbe watano waliokuwa wamechaguliwa. Wale ndio washauri wa mwenyekiti wa serikali za mtaa anapokuwa madarakani. Ule wizi aliyouona Mpaka wanakuja kumuondoa sasa hivi kwamba ni mwizi. Kwa nini hakusema kipindi cha nyuma? Ina maana kama alikuwa mwizi mwenzake, yeye ndiye alikuwa anaongoza lile genge la wizi.
Ndio.
Sasa kwa sababu ameshatuhakikishia kwamba yule amemtoa kwa sababu ya tuhuma za wizi, ina maana yeye ndiye alikuwa miongoni mwa wezi. Kwa hiyo tutaanza kumuondoa na yeye. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kiponza, naomba mnisikilize vizuri.
Kweli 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 kabisa. Bila kuchoka.
Batangozi kama nataka tumpe mtaa huu, arudishe ng'ombe, ule mradi wa ng'ombe, lipa ng'ombe, atuambie ule mradi mpaka sasa hivi ana ng'ombe wangapi na alimpa nani na umefaidika nani, wananchi wamefaidika nini kupitia na mradi ule. Lakini pia Batangozi kama akitaka tumpe nafasi ya kuendelea kuwa mwenyekiti wetu, atuambie kwenye mradi wa kilimo, tunajua kuna mapawatira huko. Yale mapawatira yamefanya kazi gani kwenye mtaa wa Kiponza? Wana wa Kiponza wamefaidi nini kutokana na mapatira yale? Lakini bado kuna mradi huo wa kilimo walileta trekta. Batangozi anatakiwa tuambie ile trekta imewafaidisha nini wana wa Kiponza. Kuna mradi wa samaki na miradi mingine mingi sana. Batangozi amekuwa ananufaika na miradi ile, lakini wana Kiponza wanaendelea kulala na njaa, na wala hakuna mahali popote wananchi wa Kiponza wamefaidika na mradi wa aina yoyote katika miradi ile. Alafu kiongozi wa aina hiyo anaomba ridhaa wananchi tumchague awe kiongozi wetu. Tutakuwa tumerogwa. Tutakuwa tumerogwa. Makamanda Peoples, nimepewa nafasi muda mchache wa kuweza kuongea, lakini naomba niwaambie, namalizia kwa kuambia, twendeni tukamchague Bi Amina. Bi Amina, sisi tumefanya research. Huyo binti mnayemuona hana kasoro yoyote, ni mtu wa watu, anasikiliza ushauri, kwa hiyo anastahili kuwa kiongozi wetu. Watu wa Kiponza tumekuwa na madhira mengi, lakini huyu ndiye anaenda kuwa daktari atakayekwenda kutibu yale majeraha tulionayo katika mtaa wa Kiponza. Sasa kulingana na muda nilionao, Kiponza tunakwenda kutengeneza serikali ya mseto. Amina tunakwenda kumpa mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini kuna wajumbe wa Chadema tunao wawili. Naomba mnapokwenda kupiga kura msiache kuwapa wale wajumbe. Lakini pia CCM hatuna ugomvi nao. Tuliwaambia wajumbe wenu sisi tutakwenda kuwaleteni, lakini wale walio waadilifu kwetu, lakini wale waliopandisha mabega kwa kweli watatusamehe kwa sababu tunawafahamu. Hatuna sababu ya kuwataja majina, lakini tunawafahamu. Sisi kazi yetu ni moja tu, tutakapokwenda kupiga kura tunampigia Amina, tunapigia wajumbe wawili wa Chadema, tunapigia mjumbe mmoja wa CCM na wale wa viti maalum. Tumemaliza kazi. AAFP.